Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa Waislamu, Bwana Yesu asifiwe kwa Kristo. Jambo sana kwa sala waliokuwa kanisani. Ni ndani ya Panoramani TV. Hapa nikisema nimshukuru sana Smarto Mzee Babaz behind the camera. Nikushukuru pia umwambie kwa mjanja kabisa kubonyeza button nyekundu chini ya video yako. Na siku ya leo nimekuletea nguli hapa nikisema ni mchapakazi mahiri. Back in days tulimuita PASLEE, lakini kwa sasa ameamua kuchukua na nyingine sehemu. Karibu sana kaka.
Asante, nashukuru.
Habari ya saa hizi?
Twashukuru Mungu.
Labda kwa watazamaji wa ndani ya Panoramani TV tuambie tunaongea na nani muda huu?
So ningependa kusema naitwa kwa sasa Nabii Neno. Kwa muda wa kale nilikuwa naitwa PASLEE kama jina maarufu watu wanalonifahamu, lakini kwa sasa mimi naitwa Nabii Neno.
Wow. Okay. Back in days alitrend sana na jina la PASLEE, lakini kwa leo muite Nabii Neno. Acha tumie Nabii Neno kama jina la heshima upande wake, kama jina ambalo unaweza kufanya leo ama kesho uweze kujua mengi sana kuhusiana na yeye.
Amen. Amen.
Nabii Neno, tumeweza kuona profile yako na ndio maana imetuambia siku ya leo tujiongee hapa.
Amen.
Imeweza kusema Babel Mwongo. Why Babel Mwongo? Ni EP, ni album?
Hii ni ipi?
EP ya nyimbo 13 ikiwepo Babel Mwongo, Mtawala, Yesu anakuja, Hachwa Yuda, Ningejua. Na hapa nakwambia shetani analia, uzima ni Yesu, tendo la roho ni upendo, watu wa abaya inatosha, wanakwambia mil.
Ni L'Homme de Jésus.
Wow. Afu nakwambia ana kelele mingi.
Yeah. Ana kelele mingi.
Tuambie kitu gani kwanza ambacho kimekutoa kwa PASLEE na kuleta mpaka kwa Nabii Neno?
So sio mapendekezo ya wanadamu, bali ni mapendekezo ya Mungu, kwa kuwa Yesu Kristo ndiye uchaguo walio wake. Na baba yako anapokuita Bwana aliyekupa nafsi, roho na mwili, lazima uitike wito wake.
Sawa sawa.
Basi hicho tu ndicho naweza nikashukuru, kwa kuwa kufanya kazi hiyo napenda sana, kwa kuwa unapomtumikia Mungu ni jambo la heri sana, kwanipa uhuru, kwanifanya niwe na amani, kwanifanya nione dunia kuwa ni nzuri zaidi kuliko zamani. Zamani nilikuwa namtumikia Mungu, natumikia dunia, lakini naona dunia kuwa ofu ofu, ila kwa sasa kuingia katika nuru ya Yesu Kristo nahisi vizuri, na ndio maana nasema amina kwa kila ninachokifanya.
Asante sana. Wakati unaitwa PASLEE, ni kitu gani ambacho ulikuwa ukiona kwa watu wa dunia unahisi kwamba hauwezi kabisa kuokoka?
Ndiyo, kwa kitu ambacho nilikuwa nakiona katika dunia. Dunia ilikuwa nzuri kwa wakati huo, siwezi kukataa dunia kuwa ni mbaya zaidi. Ilikuwa nzuri kwangu kwa kuwa nilikuwa naelewa masuala ya dunia, nilikuwa najiepusha na njia ambazo si nzuri za kidunia.
Okay.
Lakini kitu ambacho niliona dunia kuwa mbaya, dunia ina fitina sana rafiki.
Okay.
Dunia ina mambo mengi mengi, japokuwa huku tulipo ndipo kuna vita, lakini ni heri kukaa na Kristo, kwa kuwa huko kuna miba mengi kuliko huku tulipo, sababu hata huku utateseka, lakini Bwana atakulipa, atakuepusha na vita vingine ili uweze kusonga na kazi zako zingine.
Mwanzo wa kuokoka umeanzia kunini na umeona nini mpaka uokoke?
Katika kuokoka ni wito. Niliitwa na Yesu Kristo. Kuna baadhi ya vitu vingi nitaviandika ambavyo Mungu ameniambia niviandike.
Ndio.
Kuna kakitabu katakuja, katakuwa kama ka set page, trois page. Ndipo nitakuja kusema maisha ya Nabii Neno, vile alivyopatwa na Roho, vile alivyotembea na vile alivyotoka katika mziki wa dunia na kuingia katika kazi ya uchamungu. Vyote nitakuja kuwapa habari hiyo.
Hapa juzi nimekutana na mtu anakwambia kama kuna mwimbaji wazuri ambao wanajua kuimba, PASLEE kamwe hutoweza kumkosa.
Ndio.
Endapo kama utakutana na fans wako anakwambia neno hilo, Nabii Neno kwa sasa, utajisikiaje?
Lazima nifurahi, lazima niamini kuwa kitu kikiwa bora ndicho chasemekana vizuri, lakini ni marashi kwangu pia.
Okay. Okay.
Lakini ninachokitaji, hata uimbe uimbaji gani, kama kuna hekima ni sawa sawa na bure.
Ni kwa nini hakuendeleza na jina la PASLEE kama kuendeleza brand yako kwa njia ya neno la Mungu, ukaamua kutia Nabii Neno?
Kwa sababu jambo hilo lilitokea kwa Baba Mungu, Mwenyezi Mungu, Yesu Kristo.
Ndio.
Maana hakutaka tena niitwe jina hilo, kwa kuwa mtu unapobatizwa Ama unapopitia katika njia ya utakaso, wastahili sasa upewe jina mpya ambalo dunia mzima itaamini kuwa wewe umeokoka. Na hilo jina la Nabii Neno ndilo nililopewa na baba yangu aliye mbinguni.
Sawa sawa.
Akaniambia wewe waitwa Nabii Neno.
Asante. Ni msanii gani ambao umekuwa naye kwenye generation moja unatamani siku moja naye pia aje kuokoka?
Amen.
Kwa maana unahisi ana mafans wengi, akiokoka pia na mafanzi wake apata kusata robo ambayo atamfuata.
Natamani wasanii wote tuokoke. Hakika hicho ndicho nakihitaji. Rafiki yangu, sitakudanganya. Natamani wasanii wote duniani kote waokoke, kwa sababu muda wa Yesu Kristo unatimia. Miaka yake inakaribia na imeshafika, lakini watu watajua ufalme wa Yesu Kristo utamkuta nani ama sasa wewe kuwa tayari tu ili ufalme wake unapokuja nawe uingie Bwana, ufurahie.
Siri ya kuokoka iko wapi, PASLEE?
Siri ya kuokoka. Siri ya kuokoka ni kumpendeza muumba wako.
Aha.
Pia ni kwa neema ya Yesu Kristo. Maana kama nimepata neema hiyo si kwako, na wewe unaweza ukapata kama nilivyopata. Ila kwa kusema upate neema hiyo ni kutii amri 10 za Mungu na kuheshimu yale ambayo Mungu aliyotukabidhi sisi.
Asante sana. Back in days ulikuwa PASLEE, lakini uliposikia kwamba Nabii Joshua ameokoka kama Sugu J, umejifikiri vipi na umetia comment gani kwa hiyo neno?
Ndio. Kwa kuokoka kwa Nabii Joshua siwezi kutoa comment. Niliona ni kitu chema kwake.
Mwanzoni wakati ungali PASLEE hujakuwa Nabii Neno.
Mimi sikucomment. Mara nyingi nilikuwa mtu ambaye siwezi kucomment vitu kama hivyo.
Okay. Sawa sawa.
Wala hata ubishi wa madini sipendi. Nataka tuishi katika amani, maana Mungu ni amani. Na kama mtu kaokoka, kafanya kitu chema, kafanya mapatano na muumba wake, lakini aokoke katika njia ya kweli, isiwe njia ya uongo.
Ya kweli. Ndio.
Amen.
Amen.
Sababu tunachokitaji ni njia ya kweli ili kufika kwa Yesu Kristo. Hicho tu ndicho tunachokitaji.
Kwenye picha umeonekana kwamba uko tofauti sana na jinsi watu walivyokuwa wanakuzoea.
Ndio. Ndio.
Na tumeona utofauti umetoka kwa PASLEE na kuingia kwa Nabii Neno.
Ndio.
Back in days kabla hujaokoka ulikuwa unasali dini gani?
Katika kusali zamani, kipindi nilipokuwa katika mziki wa dunia, niliweza kuingia katika dini la Kiislamu, nikakaa katika dini ya Kikristo, maana nilizaliwa katika nyumba ya Kikristo. Mama yangu mimi ni Mkristo na baba yangu ni Wakristo. Lakini niliingia katika Kiislamu kwa sababu ya maisha tu na hali ya hewa ya matembezi na kuishi katika dunia hii yetu.
Sawa sawa.
Ila sikutamani kuishi sana katika madini, bali mimi nilikuwa nataka nijue kweli ya Mungu tu, kwa kuwa nilikuwa naona vita vingi katika madini. Naona huku vita, mara hawa wanasema hivi, sasa tuamini ya wapi? Nataka kama Mungu wewe upo wa kweli, unitafute na mimi nijue huyo Mungu. Baada ya kuja kuona haya mambo nikajiuliza kumbe kuna siri, lakini mengine siwezi kuyazungumza. Nitayazungumza wakati mwingine, nitaanza kufundisha Injili watakatifu. Ndio hivyo.
Sawa sawa. Baadhi ya wengi sana utazikuta comment tofauti, aidha kwa watu tofauti wataanza kuzungumza kwamba anaingia kwa mambo ya wokovu kwa sababu ya kutafuta pesa, anaingia hivi kwa sababu labda anufaike kimaisha yako.
Ndio. Ndio.
Upande wako labda ukutana na comments za hivi, majibu yako yatakuwa ni yapi?
Hakika sitawadanganya. Nitajibu kadiri na Biblia yetu. Neno letu si kwa sababu ya kuchuuza. Hapana. Neno letu ni kwa sababu ya kuponya na kuokoa. Na kama itatokea mimi kufanikiwa kupitia Mungu wangu, basi nitashukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe tena.
Amen.
Na kama itatokana Mungu akitaka niwe hivi, mimi nipo tayari kupokea mapokeo yote. Lakini ninachokihitaji tu watu waokoke na wampende Mungu. Maana ndivyo nilivyotumwa kuokoa. Sijatumwa kutafuta biashara. Hapana. Kama itatokea watu watapenda tunachokifanya na kufurahia na kusema asante Mungu kwa kutuletea nabii mtakatifu, basi wengine wanaweza wakaja wakatoa zawadi zao kadiri na mapenzi yao, lakini hayo mambo siyadhamini zaidi, kwa kuwa nitalipwa na Mungu. Amen.
Amen. Nabii Neno, nikisema ukikaa chini kama unasikiliza nyimbo za PASLEE, unatamani nyimbo gani ambayo unatamani kufanya featuring kwa kuitia kwenye verse ya Biblia?
Kama nyimbo gani ambayo naweza?
Yoyote ile ambayo ukisikia unasema da, nyimbo kama nitabahatika naweza nikaitia verse ya nyimbo ya gospel.
Kwa nyimbo ambayo naangalia zaidi, kuna wimbo kama I Love You, wimbo ambao nautamani sana.
Unaimbaje?
I love you baby. Kuna nyimbo hiyo I love you iko na video kwenye YouTube.
Okay.
Natamani nichukue nyimbo hiyo.